Narudia tena guys, unapokuwa kwenye safari ya kujitafuta kimaisha, jitahidi sana kuwa mbinafsi kwanza, kuwa selfish. Itakusaidia wewe kujiweka wewe kwanza na kujaza kikombe chako kwanza. At least, yani hakikisha kwanza kikombe chako kinafika robo tatu au kinakuwa full, ili sasa unapoanza kuwasaidia wengine, at least wewe hutashuka, at least wewe hutafilisika, hautapotea kwenye ramani. Watu wengi tunateseka, tumejikuta kwenye kufilisika sana kwa sababu tumeanza kuwapa wengine kipaumbele wakati sisi wenyewe hatuna hili wala lile. Yaani ndio kwanza tu unaanza biashara yako inaanza kufanikiwa, tayari unataka umsaidie kila mtu. My dear, unapotaka kufanikiwa jitengeneze kwanza, na hata unapopata relax, kuwa kama mtu ambaye huna kabisa. Endelea kupambana, jaza kikombe chako, kikisha kuwa full, utasaidia wote unaotaka kuwasaidia kwa raha mstarehe, kwa sababu kikombe kitajaa, utakuwa unachukua robo unasaidia, kimebaki robo tatu. Kujaza ile robo iliyobaki ili kufika full sio kazi kubwa. Utakaa kidogo, utajaza tena kikombe chako, utasaidia tena robo, kujaza tena pale kuwa kwenye ile robo kuwa full is not a big deal, kwa sababu tayari uko vizuri, umeshapambana vya kutosha. Lakini wewe unapokuwa una robo tu, unataka tena utoe robo ya robo, my dear, kikombe chako kubaki hakina kitu, ni kugusa tu, unarudi tena kwenye zero, unaanza tena kuwaomba wale uliokuwa unawasaidia. Ni aibu. Tujifunze kuwa selfish tunapoanza kutafuta.